Breaking news, habari za wakati huu ambazo tunazo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zilizotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambayo ni njia kutokea kwenye Shirikisho la Mpira Ulimwenguni FIFA, ni klabu ya soka ya Simba kufungiwa kusajili kutokana na madai waliokuwa nayo dhidi ya mchezaji wake Pape Ousmane Sakho. Naomba nikusomee taarifa kama ilivyo kutokea Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ni kwamba klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegali kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi ya FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imeelekeza uamuzi huo ndani ya siku imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipofungiwa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani.
Dirisha dogo hilo.
TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili.
Bado kufungiwa mzabuni wa jezi.
Eh?
Bado kufungiwa mzalishaji wa jezi.
Bado tuko wote hapa, tulikuwa tunafuatilia hii taarifa hapa.
Hapa tuko wote tunafuatilia mambo yako live.
Baada ya kuiona nini kimekujia kichwani?
Mimi nacheka tu, mimi nacheka kwa sababu kama amekula chuma tano, ilikuwa sehemu pekee ya kwenda kujitetea Madunduka ni kwenye dirisha dogo la usajili kwenda kuboresha kikosi chao kidogo, walau wapunguze zile goli 5 kufikia 4 mpaka 3. Lakini sasa kama umefungiwa usajili na Yanga anaenda kuboresha kikosi chake, nini kinakujia akilini mwako? Ni kwamba raundi ya pili wa jamaa anaenda kula 10 kwa kikosi walichonacho. Yanga aboreshe, hapo yeye aboreshe. Nini kinafuata?
Lakini Yesi ameambiwa mpaka watakapomlipa. Maana inawezekana taarifa imetoka leo, wakamlipa kesho.
Wana hela walikuwa wanasubiri wauze jezi, jezi zenyewe zimedoda matambara matupu.
Jezi umesemaje?
Jezi zenyewe zimedoda matambara matupu. Utapata wapi hiyo hela? Sababu hela kwa wasubiria kwenye jezi kidogo, akiuza 2000 3000 pale faida ndo kama 5000 5000 akijumlisha wanaweza kupata hela kumlipa Sakho. Jezi zimetota toto lo, yani jezi mtu anaona akinunua hasara, ananunua mara mbili.
Kwani jezi nyie mnazionaje? Mbona wenzenu wanavaa na zinawapendeza? Umeona picha ya Ahmed Ally? Ngoja nitafute picha ya Ahmed Ally.
Shida sio kumpendeza, shida ni kwamba Ahmed Ally anaweza asinunue, yeye anachukua kwa sababu afisa habari. Wanaonunua, mtu ananunuaje kitu kinajirudia mara tano tano
Hebu Jack tafuta, hebu Jack zoom hapo.
wakati wewe unaendelea kuzumu?
Umeona lakini? Umeona hiyo?
Yaani kagua hiyo jezi.
Ngoja kwanza. Umeona semaje lakini? Umeona semaje?
Narudia tena, huyu umemwona kavaa, yeye huyu anunui, huyu atachukua, atapewa na mzabuni kwa sababu ndio afisa habari wao.
Alipotokelezea hapo.
Wanaonunua, mtu anaona mimi hii ninayo nyumbani.
Anayo na kati zimetoka jana?
Sasa yeye anayo ya last season, anayo ya kimataifa, zote ziko hivyo hivyo, kama Nikola ndio hilo hilo.
Anayo vipi? Kwamba zitofautiani.
Yaani haina utofauti hapa mchoro kwamba kapunguza vile vistari.
Mistari imekuwa mifupi kidogo.
Sasa hivi kaweka mistari ya sidiria tu basi. Yaani wamechukua mistari ya sidiria wameenda kuweka hapa basi. Sasa hapo kuna utofauti gani? Mtu anaona uzi wanao. Sasa sisi wa kwetu, wewe unaona hii jezi iliyovaa mimi?
Naiona hii.
Ulishaona design ya michoro ya namna hii?
Hapana.
Utaipata wapi?
Hii
Yaani hii ndio imemaliza basi. Ambayo ina round huku chini hivi ndio hivi hivi basi.
imekuja mpya Sasa.
Iliyotoka tofauti. Mtu ananunua kwa sababu anaona kuna utofauti, anasema yes, hii sina. Lakini hata mtoto ukimwambia hebu chukua jezi tatu za Madunduka ya Champions League, ya ligi na ile ya msimu uliomalizika. Zichukua zote tatu, kama zile za blue zichukua zote tatu. Ziweke zote kwa pamoja. Alafu mwambie mtoto achague hii utofauti wake ni nini. Yaani atapata tabu mpaka atakuwa kuelewi. Kwa sababu mistari anaiona, rangi ndio ile ile. Yaani hawajui kola ndio hilo hilo limejirudia. Kama walikuwa wamebakiza store, wameshindwa kuuza, mzigo umebaki umechacha, wamerudisha kule, wameitumbukiza kwenye maji, wameichoboa, wapiga rangi nyingine.
Yaani kwamba mzigo ni ule ule.
Sasa Sakho kawatafutia show.
Wamerudisha kwenye beseni. Akiso Sakho, hii ni ile klabu alotoka ile ile.
Sakho ndo kawatafutia show, wamefungiwa. Umeelewa?
FIFA wametoa habari, wamewapa TFF. TFF wamelimwaga.
Na leo tunazungumza tarehe ngapi leo? Tarehe 20 no, leo 23, 23.
Leo tarehe 21, 23, 23.
Kesho tarehe 24. Maanake tunatarajia dirisha dogo tarehe 15.
Kabisa.
Bado kama siku 18 hivi.
Yaani hawa kwenye dirisha dogo ina maana wamefungiwa usajili. Alafu kwenye dirisha dogo Yanga anaongeza vyuma. Na afu amekula tano. Saizi wanachanganyikiwa. Unajua saizi madunduko unaweza ukamkuta mtu, unaweza ukamshika hata kwenye mguu hivi. Akakwambia unanumiza kichwa. Yaani anaweza kana, yaani haelewi.
Mkanyage kidole ashangae kichwa.
Yaani unaweza ukamwambia panda gari akakwambia ndege na mimi sina pasipoti. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani dunduka sasa hivi. Unaweza ukamwambia oya, twenzetu Msasani, yani tupande mwendo kasi, akakwambia mimi sina pasipoti. Kashachanganyikiwa. Yaani anawaza kama mwendo kasi kaa ndege.
Hawaelewi.
Wamevurugwa ndugu zangu. Na waonea huruma. Kama una ndugu yako ni dunduka na una uhakika 100% na maabana, akitoka nje mshike mkono.
Ndio kwanza wana siku mbili tu hivi kwenda kucheza na Arsenal.
Akitoka nje mshike mkono. Yaani hakikisha huyu mtu anafungwa kamba anakoenda na anakorudi, kama ni dunduka. Lakini wananchi hawa ni ndugu zetu.
Maki ndo
Kwa hiyo tunapokaa nao tuwe nao makini, iwe kwenye kijiwe, iwe ni nyumbani, iwe ni sehemu za vinywaji, watu wanakwenda kuangalia burudani. Kama una ndugu yako ni dunduka kabisa na una uhakika huyu ni dunduka, akitoka mtie kamba, mtie kamba kabisa, funge kamba mguuni. Kama ikishindikana basi tembea naye kwa ukaribu, anapopiga hatua kuwa naye nyuma, watapotea.
Watapotea.
Yaani umefungiwa usajili, umetoka kula chuma tano, jezi zinakuja za ovyo.
Yaani mjini hawapajui.
Anaishije huyo mtu?
Bana we.
Anaishije huyo mtu?
Hasa hiyo Jumamosi wakiwa wanaenda uwanjani watafika kweli?
Ndio maana nakwambia kama ni ndugu yako unaona hakika kolo linaenda kwa Mkapa, wewe likamata hilo lipate nyuma nyuma, akiingia kwa Mkapa kaa nje msubiri.
Sasa ukamkuta Bunju.
Yaani anaweza katokea Bunju akatokomea huko, akaenda hata akatokea Kilwa. Yaani anaweza akatokea mpaka Sauzi. Mimi na ndugu yangu mmoja dunduka, nilienda naye beach moja hivi huku Bahari Beach. Kufika, yaani mimi namuona mtu anaenda kwenye maji anatembea. Namuuliza vipi, anasema kama Yesu. Ni mwenyewe nilishangaa, huyu vipi?
Juu ya maji.
Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, wewe unaweza? Anasema bwana mimi sishachanganyika. Anaenda tu. Nikajua huyu dunduka huyu. Nikamrushia kamba, nikamtia kamba mguuni, nikafunga.
Hasa mwanao Hassan Sofa, zinabidi ukaende karibu sana.
Yaani wewe ndo kapagawa haelewi.
Hasani.
Hasa ni masofa yanatuma vitambaa vya masofa, anaenda kuleta vitambaa vya magari. Anaenda kuleta vitambaa vya magari. Kachanganyikiwa. Ndugu zangu wana, mimi waombe. Ndugu zetu wapo kwenye hali mbaya. Ndugu zetu wapo kwenye jambo gumu wanalipitia. Kwa hiyo jambo pekee ambalo tunaweza kuwasaidia ni kuwa nao karibu. Kama wamefungiwa usajili, jezi kamkumbe kamkumbe, timu ndio ile imeshakula chuma tano. Hawa watu wanatia huruma. Nyumba, njoo nyumba. Njoo Mustafa. Naomba nyie wananchi wenzangu, kwenye hili jambo tuwe waungwana kidogo. Ndugu zetu wamekula chuma tano kwa moja, wamepagawa. Ndugu zetu jezi zinawatia stress. Wewe unaona jezi uliyovaa hii na hii na hiyo, muonekano ni tofauti, lakini ndugu zetu wakitolewa jezi zinafanana kamkumbe kamkumbe. Saizi wamefungiwa usajili, hawawezi kusajili. Ndugu zetu madunduka wamefungiwa kwa sababu ya Sakwa anawadai.
Sasa hivi hapa taarifa tumetoka sasa hivi hapa kama dakika 3.
Sasa hivi Sakwa anawadai, wamefungiwa usajili, na maana dirisha dogo hawaongezi mtu. Wakati Yanga dirisha dogo wanaongeza vyuma, magolgeta. Hawa ndugu zetu watakula nyingi. Sasa wanapoondoka nyumbani, kama una ndugu yako dunduka, una rafiki kolo, una rafiki mgongoni, hakikisha unamshika mkono au anapotoa mguu wewe uko nyuma yake kumlinda, anaweza akapotea.
Haki zao chache
Hawakagongwa.
Umenielewa?
Hawakagongwa kwa matokeo haya wakaweka yote kichwani, lazima watavurugwa. Kwa hiyo lazima muangalie kwa mara mbili.
Tuongeze umakini.
Anaweza tuongoza makiazana kagongwa au akapotea au asikuje nyumbani moja kwa moja akatokomea. Maana ndugu zetu sasa hivi hali wakuwa nayo sio hali nzuri, ni hali ngumu.
Umenielewa?
Kwenye jezi kila siku anatoa vijola, una jezi na vijola. Jezi inatizamika.
Au ikiwezekana sio tunafungana nao mashati.
Wala.
Watembea
Uko naye.
Tuko nao namna hiyo.
Wewe una akili. Yaani hapo ndio Enda kuleta Golden na usajili umekamilika.
Ndio.
Kwa hali ilivyo sasa hivi ukimwambia Dunduka tupande mwendo kasi atakwambia hana passport. Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo wamechanganyikiwa. Tuwe nao makini, tuongeze makini kwa Madunduka.
Mimi kwangu mimi umakini hauna. Sababu najua mechi yao ya kesho ya lini? Wanacheza lini?
Jumamosi tarehe 25
Simba na ile timu iliyofungwa nani? Timu gani?
Asante Mosa.
na ASEC Mimosas.
Na timu iliyofungwa bao 5. Wamejifundisha mpira lini? Unaona hapo? Najua shughuli imeisha hapo ndio wanazidi kupagawa.
Shughuli imeisha.
Ila mimi nakuhakikishia.
Hebu tuwape pole kidogo, tusikitike kidogo.
Mimi siwapi pole, mimi nafurahi. Mimi siwapi pole.
Tusikitike kidogo.
Yaani mimi sio ujamaa na Simba.
Wewe unafurahi? Si ndugu zako.
Mimi sina ujamaa na Simba. Simba. Yaani Simba na nyoka anamsaidia nyoka. Umesikia? Inaomba sana kwa sababu gani sisi tunacheza na Al Hilal tarehe 2. Na ndio kuja hapa kuambia Al Hilal tunampasua nje ndani.
Bwana mzangu shukrani.
Kwa sababu nguvu hizo ninazo sababu zipi? Timu ambayo mtoka nayo sare mara mbili, mimi nimepiga bao 5. Kwa nini watu wapasue?
Tumalize basi kwa sababu ya hali ya hewa.
Sasa nikuulize, wao wanasema kwamba sisi tunashangilia goli 5. Naambia sawa. Wao wanasema kwamba oh, sisi mbona nani sisi Cheko apiga 5. Nakuuliza wewe, walipiga 5 lini?
Bao 5 kipindi kile wachezaji wanalipwa mshahara bei gani?
Lini?
Unaweza gani ni bajeti ya mchezaji wa Yanga sasa hivi kwa mwezi? Hela ndogo amelipwa milioni 10, 20 na kuendelea.
Sasa
Yaani kama Yanga ingepigwa 5 juzi, mashabiki wa Yanga tungeingia uwanjani kuwatia viboko wachezaji wote. Mwezi kusajiliwa kwa mwisho wa mwezi mnalipwa mshahara milioni karibu 500 600. Bao 5 angalia.
Sasa kama wao walipiga sisi 5, alafu hawakutumia vizuri. Sisi tunaomba 5. Leo jambo. Jambo tena. Yaani hivyo hivyo mpaka watisike.
Na sherehe inategemea nani anafanya. Yaani unaweza kuoa ndoa ya mkeka, unaweza kufanya harusi. Yaani sherehe yaani hizi ni sherehe. Sasa mwenye pesa utampangia, sisi tumefunga 5 kilichopata. Hii ni sherehe.
mimi shukuru sana mzee wangu.
Kwa hiyo sherehe unampangia kwa hiyo wacha
Hamna. Haya bwana. Shukrani sana mzee